Sana popote pale ulipo mtazamaji wa Channel 10 Plus, karibu ni kuarifu. Hii ni Channel 10 Plus habari leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2025. Karibu sana ili tuweze kutazama habari mbalimbali. Kwenye upande wa habari za kitaifa, habari za kimataifa sambamba na habari za biashara na uchumi, utakuwa nami Juma Mohamed ambaye nitakuwa hapa kukujuza yote yale. Lakini kwa upande wa habari za michezo na burudani, tutakuja kuungana naye baadaye kidogo mwana michezo wetu Sports Lady Esther Mtebe ambaye atakuwa hapa kuja kutazama habari hizo. Ni kuarifu kuwa matangazo haya pia yako mubashara kupitia YouTube channel yetu ya Channel 10 Plus, lakini pia una nafasi ya kutufuatilia kwenye kurasa zetu zile za mitandao ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana kama @Channel10Plus, yeah, lakini pia kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Thread na mtandao wa X pia zamani Twitter unatupata vivyo hivyo kama @Channel10Plus. Karibu uwe nasi na moja kwa moja tuanze kutazama habari usiku wa leo. Mimi naitwa Juma Mohamed. Serikali imeanzisha kodi mpya inayolenga kusaidia mapambano dhidi ya ukimwi itakaolipwa kupitia magari yanayosajiliwa kwa mara ya kwanza na yale yanayofanyiwa uhamisho wa umiliki, hatua ambayo imetokana na mkakati wa kuziba pengo la ufadhili wa fedha za misaada zilizokuwa zikileta hapa nchini na mataifa makubwa kama vile Marekani. Tuungane na mwanahabari wetu Pendo Salu kwa taarifa zaidi.
Akitoa elimu kwa wafanyabiashara wa manispaa ya Tabora juu ya mabadiliko na maboresho ya sheria ya usimamizi wa kodi yaliyolenga kupunguza utitiri wa kodi, afisa mkuu wa usimamizi wa kodi kutoka TRA makao makuu Hamadi Mteri, pamoja na mambo mengine, ameeleza juu ya kodi ambayo imeanzishwa kwa malengo mahususi ya kusaidia mapambano dhidi ya ukimwi itakayolipwa kupitia magari yanayosajiliwa kwa mara ya kwanza na yale yaliyofanyiwa uhamisho wa umiliki, huku akifafanua kuwa magari yatakayotozwa kodi hizo ni yale yanayotumia mafuta ya dizeli na petroli, huku viwango vitategemea kulingana na gari yenyewe.
Hamna taasisi yote ya umma itakayoanzisha tozo, ada wala kodi yoyote bila kibali cha waziri wa fedha. Tunataka tudhibiti utitiri wa matozo kwenye nchi yetu. Kupitia marekebisho ya sheria, serikali imeanzisha kodi mpya inayoitwa kodi ya mapambano dhidi ya ukimwi itakayolipwa kupitia magari yanayosajiliwa kwa mara ya kwanza, ile first registration. Gari umeliingiza mara ya kwanza. Kuanzia 1001 mpaka 1500 watachangia shilingi 100,000. Kuanzia 1501 mpaka 2500 watachangia shilingi 150,000, na magari kuanzia CC 2501 na kuendelea haya yatalipia shilingi 200,000 wakati anasajiliwa. Sasa hizi hela zitagawanywaje? Asilimia 70 ya hiyo pesa itakwenda moja kwa moja kwenye mapambano dhidi ya ukimwi, kwenye ile AIDS Trust Fund ambayo inasimamiwa na Tume ya Ukimwi ya Tanzania TACAIDS, na asilimia 30 itakwenda moja kwa moja kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote.
Baadhi ya wafanyabiashara wakiwemo watumiaji wa vyombo vya moto wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya kodi hiyo, huku wengine wakipongeza hatua hii ya serikali.
Kama wafanyabiashara inatupa ukomavu na tunaishukuru sana serikali, tunaipongeza serikali kwa maana kuacha kuendelea kuomba misaada, tujijenge kwenye eneo sasa la kujitegemea. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu sisi kujitambua.
Tuachane na misaada, maana watunyanyasa. Kama watunyanyasa na sisi kila kitu tunacho. Kwa nini ashindwe rais kutusikiliza sisi? Tunamuomba atusikilize,
kwa sababu misaada mara nyingi lazima iwe na masharti, alafu masharti yale kivyovyote vile hayawezi kuwa rahisi. Kwa hiyo mkijitegemea inapendeza zaidi.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.
Asante Pendo Salu kutoka mkoani Tabora. Bado niko na wewe, lakini pia kwenye upande wa tafsiri wa lugha ya alama niko na mkalimani Ana Amiri. Maafisa wa askari wa jeshi la uhifadhi wapatao 84 wamefuzu mafunzo ya urushaji wa drone kwa maana ya ndege nyuki na kuwa tayari kwenda kuongeza nguvu katika udhibiti wa wanyamapori wakali na waharibifu kwenye maeneo ya watu hususan waishio pembezoni mwa maeneo yanayohifadhiwa. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kufunga mafunzo hayo Mto wa Mbu mkoani Arusha, Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Pindi Chana amesema mafunzo hayo ya matumizi ya teknolojia ya ndege nyuki aina ya DJI Matrice 30T walioyapata maafisa na askari hao ni mkakati wa serikali kuendelea kuwalinda wananchi dhidi ya wanyamapori wakali na waharibifu hususan tembo na kuimarisha uhifadhi.
Lazima tutumie teknoloji kujua Wanyama wanatoka kwenye hifadhi, tuwe tunawaona. Inapobidi kuweka kamera, tutaweka kamera. Inapobidi kuweka electric fence, tutaweka electric fence. Inapobidi kutumia ndege nyuki, tutaweka ndege nyuki.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii anayeshughulikia uhifadhi, Kamishna wa Polisi Benedict Wakulyamba anaeleza matumaini ya wizara, huku mkurugenzi idara ya wanyamapori Daktari Alexander Lobora akielezea kuhusu mafunzo hayo.
Kupitia mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri, walioyapata hapa kama ulivyoona waliofanya mbele yako, ninaamini maafisa hawa watajengewa uwezo wa kutumia teknolojia ya ndege nyuki katika utatuzi wa changamoto zilizopo na za kiuhifadhi.
Hili zoezi ni endelevu kwa sababu teknolojia hii inabadilika kila siku. Kama mfuko tutaendelea kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa endelevu na tuweze kuongeza wataalamu wetu wawe wengi zaidi.
Aziza Bakari, Channel 10.
Aziza Bakari. Kwingineko ni kwamba maporomoko makubwa ya ardhi yamekifunika kijiji cha Chashoti huko Kashmiri na kuwasomba mahujaji waliokuwa wamekusanyika kwa chakula cha mchana kabla ya kupanda mlima na kwenda katika eneo maarufu la kuhiji. Takriban watu 60 wamekufa katika eneo hilo chini ya utawala wa India la Kashmiri baada ya mvua kubwa iliyosababisha mafuriko na maporomoko ya ardhi, huku mfanyakazi mmoja wa uokozi akisema walionusurika ni takriban watu 100 hadi 150 ambao huenda wamefunikwa kwenye udongo. Tukio hilo linajiri ikiwa ni wiki moja tu baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kukifunika kijiji kizima katika jimbo la Uttarakhand huko Himalaya. Na tukatazame taarifa nyingine ambapo tunaelezwa kuwa Trump ambaye ni rais wa Marekani na Vladimir Putin rais wa Urusi wamekutana bila Zelensky na kusababisha mkutano huo kuzua maswali mengi huku kuhusu mustakabali wa Ukraine na mwelekeo wa diplomasia ya kimataifa, huku dunia ikiyashuhudia mazungumzo hayo yenye athari kubwa kwa usalama wa Ulaya. Tuungane na msimulizi wetu Lulu Ali ambaye anatusimulia zaidi.
Katika mkutano unaozua maswali ya kidiplomasia duniani, Rais wa Marekani Donald Trump na Rais wa Urusi Vladimir Putin wanakutana mjini Anchorage bila ushiriki wa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, haki ambayo imeonyesha kutengwa kwa Ukraine katika mazungumzo yanayohusu mustakabali wake, ambapo kunatishia misingi ya sera ya Magharibi na kufungua mjadala mpana kuhusu mwelekeo wa Marekani katika mgogoro wa Ukraine. Mkutano huo unatarajiwa kuanza saa 6 usiku majira ya Afrika Mashariki, ambapo utaanza kwanza baina ya marais hao wawili peke yao wakisaidiwa na wakalimani, kisha baadaye wajumbe wa pande zote mbili watashirikishwa, na baada ya hapo Trump na Putin watatarajiwa kuzungumza na waandishi wa habari wakiwa pamoja. Habari zinasema ni yepi matarajio ya wa Ukraine kutoka na mkutano wa Trump na Putin, ikiwa huu ni mkutano unaompa Rais Trump nafasi ya kudhihirisha ulimwengu kuwa mpatanishi mkuu na mtunza amani duniani, huku mwenyewe Trump pamoja na wapambe wake wanamtaja kama msuluhishi mashuhuri anayeweza kumaliza mauaji yanayoendelea, jambo ambalo alilojigamba kuwa anaweza kulifanya kwa haraka. Hakuna uhakikisho hata kidogo kwamba mkutano huo utafanikiwa, hasa ikizingatiwa Urusi na Ukraine wanatofautiana kama mbingu na ardhi kuhusu masharti ya amani. Kwa muda mrefu Putin amekuwa akikataa usitishaji vita kwa muda, akitaka kwanza usaidizi wa silaha kutoka magharibi kuelekea Ukraine usitishwe na juhudi za Ukraine za kuandikisha wanajeshi pia zisitishwe, masharti ambayo Kiev na washirika wake wa magharibi wameyakataa. Kwa upande wake, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz yeye amesema Rais Putin atakuwa na nafasi ya kukubali kumaliza vita nchini Ukraine atakapokutana na Trump, huku ikiwa ni siku chache tu amekutana na Zelensky na kuongea naye masuala ya mipaka maeneo yanayoweza tu kuamuliwa kwa ridhaa ya upande wa Ukraine. Kwa Putin, mkutano na Trump ni nafasi ambayo imetafutwa kwa muda mrefu ya kujadili makubaliano yanayoweza kuimarisha faida za Urusi, kuzuia juhudi za Ukraine kujiunga na jumuiya ya kijeshi ya NATO na hatimaye kuirudisha Ukraine upande wa Urusi. Lula Ali, Channel 10 Plus.
Asante sana Lulu Ali kwa taarifa hiyo ambayo imepata masimulizi mengi na mazuri. Kwingineko ni kwamba Mwenge wa Uhuru umeanza kukimbizwa mkoani Mara, ikiwa ni mkoa wa 23 toka ulipowashwa Aprili 2 mkoani Pwani, huku Watanzania wakiaswa kujitokeza kushiriki uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu mkubwa ifikapo Oktoba mwaka huu. Tuungane na Musa Makali kutoka mkoani Mara.
Mwenge wa Uhuru umeanza mbio zake mkoani Mara ukitokea mkoani Simiyu. Kwanza yanaanza makabidhiano ya mikoa hii miwili.
Naomba uwatunze wawe na afya njema na Mwenyezi Mungu akusaidie.
Lakini utazindua na kufungua jumla ya miradi 68 ambayo ina thamani ya shilingi bilioni 26.5.
Jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu ni kauli mbiu unaobeba mbio za Mwenge wa Uhuru, na hapa wananchi wanakumbushwa itakapofika mwezi Oktoba basi kushiriki uchaguzi kwa amani.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2025, kama ambavyo kauli mbiu yetu inatuambia, twendeni tukapige kura kwa kuamanisha amani na utulivu, lakini pia twendeni tukampigie kura Daktari Samia Suluhu Hassan.
Safari ya kuikimbiza Mwenge wa Uhuru ikaanza, miradi kuifikia katika mradi wa maji wa Liku utakaohudumia wakazi zaidi ya 33,000 unaogharimu bilioni 1.6 ukafikiwa.
Asilimia ya utekelezaji wa mradi ni asilimia 45.2. Tunatarajia kukamilisha mradi huu Mungu akipenda ifikapo tarehe 19 mwezi wa 11 2025.
Tulikuwa tunaamka saa 11, saa 12.
Maji ndani ya miaka tuseme ndani ya miaka mitatu hapo mbele kwa ilikuwa inatusumbua sana maji.
Mradi huu ambao unasimamiwa na wenzetu wa BUWASA, kwa kweli sina shaka na ukamilishaji wake. Leo hii hakuna kijiji hata kimoja, hakuna kata hata moja ambayo inakosa miundombinu ya maji.
Pia Mwenge wa Uhuru umetembelea na kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara ya rami kilomita 0.7, barabara ya TARURA iliyoko wilayani Bunda mkoani Mara.
6 mwezi wa 11 mwaka 2024 na unatarajiwa kumalizika tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2025.
Wengi hatukutaraji barabara hii kama itajengwa kwa kiwango cha lami, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kung'arisha miji yetu na mitaa yetu, kwa kweli leo hii amekuwa anatujengea barabara za viwango vya lami.
Mbio za Mwenge wa Uhuru zinahitimishwa hapa katika halmashauri ya mji wa Bunda na kesho kuianza safari katika halmashauri ya wilaya Musoma hapa mkoani Mara. Kutoka hapa mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Asante pia Musa Makali. Tukatazame taarifa nyingine kuhusiana na bado fukuto la Palestina na Israel, ambapo Israel imetangaza kuanza kazi ya ujenzi wa makazi mapya ya walowezi katika Ukingo wa Magharibi na kufanya moja ya hatua ya kuwatia hofu wa Palestina wanaosema ujenzi huo unadidimiza mipango ya kuundwa taifa la ujipya la Palestina. Tuungane na mwanahabari wetu ambaye anatusimulia zaidi.
Waziri wa fedha wa Israel Bezalel Smotrich anayeegemea mrengo mkali wa kulia amesema ujenzi wa makazi hayo mapya katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel utaendelea, huku Wapalestina na makundi ya kutetea haki za binadamu yakiwa na wasiwasi kwamba mradi huo unaolenga kuligawa eneo la Ukingo wa Magharibi katika sehemu mbili utavuruga mipango ya kuundwa kwa taifa huru la Palestina. Tamko la waziri wa fedha wa Israel limekemewa na nchi nyingi zikiwemo Australia, Uingereza, Ufaransa na Kanada ambazo zinasema zinapanga kuitambua Palestina ifikapo mwezi Septemba katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kulingana na mkuu wa baraza la kijiji cha El Jahalin, Dahoud El Jahalin, eneo la E1 ni nyumbani kwa karibu watu 7,000 wa jamii ya Bedouin na kwamba mradi huo ni pigo la mwisho katika ndoto ya kuzaliwa kwa taifa la Palestina. Dahoud El Jahalin amesema ni muhimu kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua na kutekeleza wajibu wa kuzuia serikali ya Israel kwa kusimamisha utekelezaji wa mpango huu. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa mamlaka ya Israel kusitisha mara moja uendelezaji wa mipango ya ujenzi wa makazi katika eneo la E1 la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Mimi ni Yakini Mwakatobe.
Yakini Mwakatobe. Na kama kwanza unaungana nasi, hii ni Channel 10 Plus habari. Karibu sana, tuendelee kutazama habari ambazo tuko nazo usiku wa leo. Bado mimi naitwa Juma Mohamed, niko na Ana Amiri kwenye upande wa utafsiri wa lugha ya alama.
Chama cha Wananchi CUF wilayani Handeni mkoani Tanga kimejipanga kushiriki kikamilifu kwenye michakato yote ya uchaguzi mkuu kwa amani na utulivu, huku kikiahidi kuendelea kudumisha upendo na mshikamano kwa wananchi wilayani humo na taifa kwa ujumla. Tuungane na Ernest Mbezi ambaye taarifa yake inatujuza zaidi kutoka huko Handeni.
Hayo yamesemwa na mjumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Wananchi CUF Taifa Masudi Mhina wakati wa mkutano wa kawaida wa chama hicho uliofanyika wilayani hapa.
Chama cha Wananchi CUF kwa kweli tumejipanga katika swala hiyo kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, kwa sababu bila ya amani hata wewe utakayeshinda halafu hakuna amani, hutaweza kuwatawala wale wananchi ambao walioko katika eneo lako. Kwa hiyo sisi tunaamini twende pamoja na mahubiri ya sera, lakini pia tuhubiri amani, upendo na mshikamano uendelee kuwepo katika jimbo letu la Handeni na wilaya yetu ya Handeni yenye majimbo mawili kwa ujumla wake.
Kuhusu namna walivyojipanga kuelekea kipindi cha kampeni na baadaye uchaguzi, mjumbe huyo wa Baraza Kuu la CUF Taifa amesema,
sisi hatususi, sisi tunaingia kwenye uchaguzi, lakini tunahakikisha tunakwenda kuipiga kura, na tukimaliza kuipiga kura tunailinda kura yetu na tutahakikisha mgombea wetu anatangazwa. Kwa hiyo wao wanachopaswa kukifanya ni kuja kwenye mikutano ya hadhara, wasikilize sera za chama cha CUF na vyama vingine. Mwisho tarehe hiyo basi waende wakafanye maamuzi ya kuchagua yule kiongozi anayestahili.
Nao baadhi ya wanachama wa chama cha Wananchi CUF walioshiriki mkutano huo wilayani hapa wakawa na haya ya kusema.
Tangu watoto wanakuwa mpaka wanakuwa watu wazima, aambie yule kaingia chama cha upinzani anaonekana ni jidude moja kubwa lenye kutesa watu, au ni mtu mmoja mkubwa mwenye kupinga maendeleo, ndio maana kaingia kwenye chama cha upinzani. Si hivyo? Kwa hiyo kuna haja ya kutafuta terminology nzuri ya kuwalinganisha hao wenye kutetea haki za wananchi. Usimwite mpinzani, anaweza kawa huyu ni mpenda maendeleo.
Mimi kwanza nishukuru kamati ya ulinzi na usalama. Kamati ya ulinzi na usalama iko vizuri sana na iko makini sana kuhakikisha Handeni mambo ya vurugu vurugu na ghasia kwenye uchaguzi zinakuwaga wa amani.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Kutoka mkoani Tanga tuelekee kisiwani Pemba ambapo mamia ya wakazi wa kisiwa cha Pemba wamejitokeza kupata huduma za afya kupitia kambi ya matibabu bure iliyoandaliwa na taasisi ya Maisha Bora Foundation chini ya uongozi wa Mama Mariam Mwinyi, mwenyekiti wa taasisi hiyo ambaye pia ni mke wa rais wa Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha afya na ustawi wa jamii zenye uhitaji mkubwa. Taarifa zaidi na Masanja Mabula kutoka huko Pemba.
Akizungumza wakati wa ufungaji wa kambi hiyo, mwenyekiti wa taasisi ya Maisha Bora Foundation Mama Mariam Mwinyi amesema ataendelea kushirikiana na serikali katika kuimarisha sekta ya afya na kuhakikisha wananchi wanapata elimu sahihi ya afya ambayo itasaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Madhumuni ya kuweka kambi hizi ni kuimarisha afya ya wanawake na watoto, kupambana na utapiamlo, kuondoa vifo vya mama wajawazito, kuzuia udumavu wa watoto yani stunted growth, na kupunguza magonjwa yasiyo ya kuambukiza non-communicable diseases. Hii ni ajenda muhimu sana kwangu kama mama na ni jambo ambalo limenipa ushawishi na kuamua kushirikiana na wadau mbalimbali wanaohusika na sekta ya afya kuhakikisha kila mama anapata elimu ya lishe, afya bora, malezi na makuzi salama kwa watoto.
Mapema makamu wa pili wa rais Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kambi hiyo italeta matokeo chanya na kuiwezesha serikali kupanga mikakati yake ya utoaji wa huduma za afya.
Mheshimiwa, tathmini ya mikoa mitano ya kazi hii ambayo imefanywa italeta matokeo chanya kwa wananchi, lakini pia itatuwezesha kujua changamoto ipi na maeneo gani tunapaswa kuweka nguvu katika maradhi haya ambayo madaktari wetu wamekwenda kuyatibu. Hii research ndogo ambayo itafanyika baada ya kupata matokeo, ukiyafanyia analysis utajua kwenye eneo gani kulikuwa kuna mahitaji makubwa.
Kambi hii ya matibabu ina malengo kadhaa ikiwemo kutoa huduma za afya Bure kwa wananchi wa Kusini Pemba, kufanikisha uchunguzi wa mapema wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza, kuongeza uelewa kuhusu masuala ya afya na vihatarishi vyake, pamoja na kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia na kupinga ukatili huo.
Taasisi ya Maisha Bora Foundation imeonyesha moyo wa kujitolea kwa kuandaa kambi ya matibabu bure ikiwaleta pamoja madaktari bingwa kutoka maeneo tofauti ili kutoa huduma za afya kwa wananchi waliokuwa na uhitaji mkubwa wa matibabu lakini walikumbwa na changamoto za kiuchumi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Naam, asante mwanahabari wetu Masanja Mabula kwa taarifa yake kutoka Pemba, na taarifa hiyo inatupa ukomo katika habari za kitaifa sambamba na habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kutazama habari za biashara na uchumi. Bado mimi naitwa Juma Mohamed, niko hapa na Ana Amiri kwenye upande wa tafsiri wa lugha ya alama. Endelea kubaki na Channel 10 Plus.